Makriu Kimathi, nyota anayechipukia nchini Kenya katika mbio za Safari Rally, alionyesha mchezo wa kuvutia katika mashindano ya kifahari ya mwaka huu ya WRC Safari Rally yaliyokamilika jana mjini Naivasha. Kwa muda wa kufurahisha wa lisali 5 dakika 43 na sekunde 54.7, Kimathi aliyedhaminiwa na Safaricom alipata nafasi ya tatu ya kipekee katika kitengo cha ushindani mkali wa WRC 3 na kuwa katika nafasi ya 20 kwa jumla. Kimathi alionyesha matumaini makubwa baada ya kumaliza katika nafasi ya 23 mwaka uliopita. Wakenya wengine walioshiriki makala hayo na kupata ufadhili wa Safaricom ni pamoja na Jeremiah Wahome na Hamza Anwar ambao kwa bahati mbaya walijiondoa na hawakumaliza kutokana na matatizo ya kiufundi. Makriu Kimathi alisaidiana na Kioni Mwangi.
I'm very, very happy to have finished in the podium. It's been a long, long rally for us. It's been difficult. Conditions have changed. We've had our own share of problems, but I'm so happy to be. Especially this year was a bit harder because of the changing weather conditions. And then we had two fantastic drivers, Dominguez, Bailey, and also Hamza drove very well. So it was more competition than last year. So I'm very happy to be at the podium and get the points here. Or maybe we'll come back and do the Kenya National Championship, the next event. So let's see. I think the next event is in Nanyuki. I love Nanyuki, so let's see. If I can be able to be there, then yeah.
Kampuni ya Safaricom kupitia huduma ya M-Pesa ilitoa kitita cha shilingi milioni 25 kusaidia mpango wa WRC Safari Rally hususan kwa vijana. Mpango huu wa kimataifa unalenga kutambua, kuwafunza na kuwakuza madereva vijana walio na vipaji wenye umri wa miaka kati ya 17 na 28.